Bendera kuwa nusu mlingoti ni ishara tosha taifa linaomboleza kifo cha mwanasiasa aliyekuwa mkongwe na shupavu katika nchi yetu ya Kenya, John Njoroge Michuki. Anapata hadhi kama alivyopata mwanamazingira Wangari Maathai. Taswira inajitokeza ni kwamba serikali imeweza kupoteza mmoja wa kiongozi aliyebobea katika suala la utawala, na hili linadhihirika wazi na jinsi viongozi wanavyotoa heshima zao za mwisho katika daftari hili ndani ya bunge. Taswira ya sahihi hizi ni jinsi viongozi wengi wameshindwa kujizuia na kutoa wasifu wa kiongozi aliyeacha alama ya kazi zake katika nchi yetu ya Kenya.
Ninajua mzee Michuki akiamua kitu anakifanya, na kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya wamepoteza mtu angekuwa rais wa Kenya. Ya Kenya imepoteza rais ambaye hatapatikana hivi karibuni. Na acha.
Biwi la simanzi bado limetanda katika boma lake, wengi wasijue la kufanya ila tu kukubaliana na uhalisia wa maisha.
And the family jointly, that in memory of the late John Michuki, that each and every Kenyan should plant a tree to commemorate John Michuki.
Alikuwa katika muhula wake wa nne, na hata wale waliokuwa nao katika safari ya utawala enzi hizo hawakujizuia kummiminia sifa. Kiongozi aliyejali haki, usawa na ujasiri wa maamuzi.
I knew when he would take firm decisions, and I knew when he would not change what he has decided. I knew the time when you would discuss issues with him, and you have to make sure that you discuss those issues before he makes up his mind.
Na kifo hichi kimeweza kuondoa tofauti ndani na nje ya bunge, huku maswahiba zake wa karibu wakibaki kutafakari pigo hili.
Nikiingia mbunge nilikuwa nataka kuona kama naweza kuwa mzee kama huyo. Alikuwa mzee wa kupendeza, mzee wa heshima. Hata saa ile mko naye mkizungumza, anakupatia mawaidha mingi sana.
Aliutumia muda wake kuenzi kila kiapo alichokula tangu kuingia serikalini, na hii ndiyo sababu kuu wengi watamkumbuka kama kiongozi bora. Ila kinachosalia, je, watakuwepo kina Michuki wengine uongozini? Huku taifa zima likisubiri kumsindikiza aliyekuwa waziri wa mazingira John Njoroge Michuki siku ya Jumanne huko kwake Kangema, ni wazi kwamba maombolezi yanaendelea, si barabarani, hata bungeni. Lulu Hassan, KTN Leo, katika maeneo ya bunge Nairobi.